BMG, pamoja daima.
Kila mwaka mwezi wa 6 huwa ni maadhimisho ya siku ya watu wenye ualbino duniani. Na siku hii huwa inaadhimishwa kote duniani. Na kwa sababu hiyo, kwa mwaka huu, kwa maana kwa Tanzania, tulialika mataifa mbalimbali au waliomba kwa ajili ya kuja kuweza kubadilishana mawazo. Kama mtakumbuka, nchi yetu ya Tanzania imepiga hatua kubwa katika nchi za Afrika kwenye swala zima la kupambana na ukatili na mauaji dhidi ya watu wenye ualbino. Na ikumbuka kwamba zaidi ya nchi 26 zinalipata hili tatizo la ukatili na mauaji dhidi ya watu wenye ualbino. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba mwaka huu mataifa mbalimbali yaliomba kushiriki kwa ajili ya maadhimisho haya. Na kwa sababu hiyo tuliona kwamba ni vyema sasa watu wenye ualbino tukaja pamoja katika swala zima la kuadhimisha maadhimisho haya ambayo yatafanyika kule Morogoro kwa maana ya kitaifa. Nirejee tu kusema katika nchi yetu ya Tanzania ninaposema tumepiga hatua, nchi zingine zinapokuja kujifunza, ninamaanisha ya kwamba mtaweza kuona kulikuwa na watoto wenye ualbino na watu wazima ambao waliokuwa kwenye vituo vyetu. Serikali ikaja na mpango mkakati wa kuwarudisha au kuwaunganisha na familia zao. Hilo ni moja ya fanikio kubwa ambalo kwetu sisi tunahesabu kama ushindi, kwa sababu watu wengi wenye ualbino baada ya kutokea madhara haya au madhira haya walipelekwa katika vituo mbalimbali. Vingine vilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya shule. Lakini fanikio jingine ambayo ni kubwa, ndio maana mnaona mataifa mengine yanakuja kujifunza kwa sasa, ni baada ya kuona pia kumekuwa na uhamasishaji, yani ile elimu kwa umma imekuwa ikitolewa kwa upana na marefu, ikiwemo serikali yenyewe, wadau mbalimbali wa masuala ya haki za binadamu, lakini bila kuwasahau waandishi wa habari. Bila mapambano haya kuwataja waandishi wa habari, naweza nikasema nitakosea, kwa sababu walikuwa katika mstari wa mbele na wameendelea kuwa mstari wa mbele kuijulisha jamii na kuihabarisha jamii kwa yale ambayo yamekuwa yakijitokeza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba vyombo vya habari pia ni moja ya wadau ambao wameshiriki kikamilifu katika mapambano haya, na hatimaye tunaona leo kuna utulivu. Utulivu nao uzungumzia watu wenye ualbino kwa sasa. Hatuzungumzii tena masuala ya ukatili na mauaji. Tunazungumzia katika swala zima la maendeleo, kwamba watu wenye ualbino wajumuishwe katika swala zima la maendeleo. Na tunaona nchi yetu ni ya viwanda pia. Tunaona pia watu wengine wenye ulemavu wanashiriki katika masuala mazima ya uzalishaji.